Kweli kuna tofauti kubwa sana ya wachezaji wa zamani na hivi sasa hivi utaona wachezaji wengi wanapata fursa nyingi sana. Si kwa sababu ya World Cup tu, hata kabla World Cup wamekuwa na access nyingi sana za kuanza kuangalia mashindano mengine katika television mbalimbali ulimwenguni ambazo wachezaji wa zamani walikuwa hawana. Lakini la kushangaza ambalo lipo dhahiri ni kwamba wachezaji wa zamani pamoja na kuwa walikuwa hawana uwezo wa kuona mechi nje za nje, walikuwa wanaweza kujifunza mambo mengi sana kwa kuangalia muda mchache na kufanya wawe wachezaji wazuri. Hii inatokana na vipaji. Mchezo wa mpira umegubikwa sana na ustadi wa vipaji. Wachezaji wa zamani walikuwa wabunifu, wachezaji wa zamani walikuwa wana mapenzi makubwa ya mchezo. Wachezaji wa zamani walikuwa watumwa katika ile kujifunza. Sasa hivi wachezaji wa sasa hivi wanapata pesa kweli nyingi na wanapata access nyingi, lakini hawana yale mapenzi ambayo wachezaji wa zamani tulikuwa nayo. Na ili kujifunza jambo lolote ni lazima kwanza uwe na mapenzi nayo. Na ukiwa na mapenzi nayo utakuja kuwa mtumwa wa kile kitu. Si mpira tu, hata ukiwa mechanics katika magereji ukikaa masaa 8, mwenzio akikaa masaa 7 au 9, kwa vile lazima atakushinda. Ukiwa mchoraji unakaa na penseli masaa 3, mwingine anakaa masaa 8 au 9, lazima atakushinda. Ina maana ni devotion ya muda ambao utatumia ndio utajifunza mambo mengi. Na sasa hivi wenzetu hawana hiyo devotion. Na ndio maana hata vipaji sasa hivi huvikuti vingi sana.
Umetazama ama umeshuhudia kombe la dunia kwa muda mrefu sana.
Kweli.
Tofauti ya misimu iliyopita, miaka iliyopita na kombe la dunia ya msimu huu, unaona tofauti ikoje?
Kwa kweli sasa hivi dunia kwanza imekuwa katika kiganja cha mkono. Ina maana mawasiliano yamekuwa mazuri sana na tumepata access ya kuweza kuona chochote kinachotokea mbali au karibu kukipata kwa haraka. Na dunia safari hii imekuwa na matarajio makubwa sana ya kufuatia mawasiliano kwa mazuri, tutapata vionjo vingi sana vya mpira kutoka nchi mbalimbali. Na hili ni jambo hutokea kila baada ya miaka 4. Kwa hiyo dunia sasa hivi inakaribia au leo labda itakuwa ndio inaanza kufungua ukurasa wa kwanza katika kutambua World Cup ya miaka 2022 nini imeleta.
TBC wanaweza kuonyesha na leo wamekualika wewe. Unaweza ukasema lolote kuhusiana na TBC?
Kwanza niwashukuru viongozi wa TBC kunialika, na ni matarajio ni kwamba TBC itaendelea kushika hatamu ya matangazo mengi katika mpira. Imekuwa ikifanya hivyo miaka yote na ni chombo cha serikali ambacho kimekuwa kimetulea. Kwa hiyo si jambo geni kwa mimi kuona TBC itatuongoza vizuri.
Naitwa Fazal Sozi, mwenyekiti wa maveterani wa Tanzania UMSOTA. Kwa kweli sisi kama UMSOTA wachezaji wa zamani tumefarijika sana kwa shirika la utangazaji TBC kutualika leo katika uzinduzi wa matangazo ya kombe la dunia. Kwa kweli Tanzania imepata fursa, hasa TBC kwa kweli kutuletea matangazo haya. Kwa kweli ni nadra sana kupata matangazo live kupitia TBC. Kwa kweli tunaipongeza serikali, tunapongeza mkurugenzi wa TBC na wafanyakazi wake na jopo lote la wafanyakazi kwa kuona nini Watanzania wanapenda. Watanzania wanapenda sana mpira. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa ambayo tumeipata TBC kuonyesha na kutangaza mpira wa kombe la dunia. Kwa kweli tumefarijika sana kwa wachezaji wa zamani.
Hizi haki za kombe la dunia, hawa watu wa FIFA wanagawanya hizi haki. Hii ni biashara. Kwa hiyo kama bidhaa nyingine lazima uweke mkakati wa kuuza. Kwa hiyo na wao FIFA ni wakati wao wa kuuza hii bidhaa, kuweka mikakati ya namna ambavyo wanaweza kurudisha fedha na kutengeneza faida. Kwa hiyo wao wenyewe wamegawanya namna kuuza haki hizi. Kuna kategori ya kampuni binafsi, alafu kuna yale mashirika ya umma. Kwa hiyo vyombo vyote vya umma, nataka niwaeleze kwamba ni vyombo vyote vya umma barani Afrika ambao tulipewa haki za mechi 28 kupitia televisheni. Kwa hiyo tusilaumiane kwamba kwa nini TBC wanarusha 28 tu. Ni kwamba sio matakwa yetu. Ni jinsi FIFA walivyogawanya hizi haki za kurusha hizo mechi. Kwa hiyo niwahakikishie tu sisi tutawaletea katika ubora wa hali ya juu mechi 28 kupitia wataalamu wetu mahiri, pia kupitia vifaa vyetu vya kisasa. Safari hii tumekuja kivingine. Tuna studio kubwa kabisa, studio ya kisasa ambayo tutarusha kwa mtindo wa kitaalamu wanasema HD, high definition.
Maana yake ni nini? Ubora na ung'avu wa televisheni unaonekana kuliko siku zote. Ukiwa nyumbani, ukiwa pahali popote, ukifuatilia mechi hizi kupitia TBC 1, utajiona kama uko Qatar. Yaani TBC sisi tumekuletea Qatar hadi sebuleni kwako.
Haya, waondoe hofu wa Tanzania ambao wana wasiwasi labda zile mechi ambazo watatamani kuziona labda zitaingiliana na masuala mengine, labda taarifa na habari.
Yeah, ni waondolee wasiwasi kwa sababu swali kama hili ni wengi wamekuwa nauliza, lakini ni watoe wasiwasi kabisa. Kwanza TBC ni wajibu wetu kama chombo cha taifa kuhakikisha wananchi wote wanaziona mechi hizi kupitia chombo chao cha television na radio. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yetu moja hapo, kupeleka habari za kuburudisha, za kuelimisha na za kuelimisha na kadhalika kwa wananchi wote. Kwa hiyo na sasa katika vipengele hivyo, hii ni burudani na tunatimiza wajibu wetu kuhakikisha kwamba mwananchi anaona mechi hizi. Kwa hatuwezi kutumia hela nyingi kununua hizi haki alafu tukawa tunawakatia tena wananchi uhondo. Haiwezekani. Yaani kaa mkao wa kula, utaangalia mechi zote mwanzo mwisho bila kukata. Ikiwa kuna tukio la kitaifa, TBC ni pana sana. Tunazo chaneli nyingi. Kwa upande wa television tunazo chaneli 3, kwa upande wa radio tunazo chaneli 3 pia, lakini pia tuna mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ikiwa imetokea tukio la kitaifa, kama sio la dharura, mechi zinachezwa ni dakika 90. Kwa hiyo tutasubiri mechi ipite, dakika 90 ziishe ndio tuweke tukio la kitaifa. Lakini kama ni tukio la kidharura linatulazimika kwamba kupeleka hiyo habari haraka, tuna mitandao hii ya kijamii. Tena mitandao ya kijamii inafikisha haraka zaidi. Siku hizi watu wanaangalia kiganjani, sio? Kwa hiyo tutatumia mitandao yetu ya kijamii kufikisha hilo tukio la kitaifa haraka huku mechi ziendelee kuruka. Tutatumia pia chaneli zingine TBC 2 kuhakikisha kwamba kama kuna ulazima wa kitu cha haraka kitafika kwa wananchi. Kadhalika namna hiyo. Kwa hiyo mechi zitakuwepo pale pale na matukio mengine yataendelea kama kawaida. Ni waondoe hofu kabisa wananchi.
Changamoto mliokumbana nayo katika kuandaa mashindano hayo, labda katika kuomba hicho kibali, elezea changamoto mliokumbana nayo.
Ndiyo. Tulianza mchakato wa kuomba kibali ulianza siku nyingi kidogo, kuanzia mwezi Mei, mwezi April. Tumekuwa kwenye ushindani mkubwa. Kama chombo cha habari hatuko peke yetu hapa nchini. Kwa hiyo wako wadau wengine pia wa hapa nchini walikuwa wanataka haki zile. Kwa hiyo tumekuwa tunapambana huko FIFA kwamba ni sisi tuna kiasi hiki, mwingine anapanda juu zaidi, sisi ni hivi, mpaka hatimaye tukaweza kupata. Haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo wako wengine, wadau wengine pia hapa nchini wenye vyombo vya habari walitamani kupata haki hizi lakini hawakupata. Baadaye finally TBC tukaweza kushinda kupata haki hizo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.